Endelea na kipindi chetu cha Jukwaa la Maendeleo, na leo tumetembelea hapa soko la Kitangari hapa kwenye halmashauri mpya kabisa hii ya Newala DC. Sasa niko na mama hapa ambaye mama mwenzake huyu Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzie, anataka kuelezea moja kati ya kero ambazo zinapatikana katika soko hili la Kitangari na Kitangari kwa ujumla. Karibu sana mama, tukutambue jina lako, lakini pia uweze kuelezea shida yako kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzie huyu. Karibu.
Kwa jina naitwa Rehema Rashidi Chilunda. Mama ni mjasiriamali, mama lishe. Kero yangu ya kwanza, swala la choo kufunga mapema. Choo inafungwa mapema na inafunguliwa saa 3 ya asubuhi. Kero yangu ya kwanza. Na kero ya pili, sisi tunalilia bomba la maji hapa sokoni. Kwa sababu sisi wajasiriamali tunapata shida bomba maji, hata wauza mboga mboga wanapata shida. Yaani tunaona bora tuwachangie watu wa nje kuliko kuchangia hapa sokoni, kwa sababu ile pesa ambayo tuliyotaka kuchangia nje tutaingiza kwenye halmashauri yetu, tutaingiza kwenye mfuko wa soko, tukaendelea na mambo mengine. Na kero lingine la tatu, sisi wamamalishe, kuna wamamalishe ambayo tuko kule nje ya soko, yani tuko nje ya soko, sehemu ya barabara, yani TANROADS. Tulikuwa tunamwomba Mama Samia atufikirie, sio kututoa tu, kwa sababu wengine wana mikopo, wanapokuja pale wanatunyanyasa, hameni hameni, sisi tunaweza tukahama tukatokomea huko. Je, ile mikopo sisi tutalipa? Wamama kama mwanamke wenzao, na sisi tunamtegemea ni mama yetu, na sisi hatuone macho. Kama kuna uwezekano ajaribu kututembelea na sisi soko letu la Kitangari, atusikilize macho kwa macho kero zetu, sina zaidi.
Naam, mama huyo ameweza kutoa kero yake vizuri kabisa, na nafikiri salamu hizi Mama Samia zikufikie huko uliko. Wakina mama wenzio hawa wanaelezea kero zao ambazo zinapatikana huko katika soko hili la Kitangari, halmashauri mpya kabisa Newala DC. Naam, tutakutana wakati mwingine. Kwa sasa tuishie hapa.